Vipi ndugu yangu?
Da, fresh.
Vipi?
Da, safi kabisa.
Mbona kinyonge yani?
Huko nilipotoka amenivuruga kishenzi mwanangu. Wewe acha tu.
Ah, sasa sikia. Mimi niko nakuja kwa sababu tumeonana hapa.
Kuna tatizo?
Hamna, yule mshikaji matofali yule amesema kama leo tukaongee kuhusu kupanga zile bei.
Ah, yule unipanga siku ile. Basi sikiliza.
Eh, bei zile tofali kuzipanga.
Sikiza nikwambie.
Aha.
Acha kwa mimi nifike nyumbani. Nikapige msosi.
Nyumbani tena rafiki yangu.
Nina ubao kishenzi mwanangu. Maana bila kula mimi sifanyi kazi.
Sasa basi sikia.
Eh.
Niacha nikusubirie kijiweni pale.
Dakika 5 tu.
Usiweke mwanangu.
Poa.
Mimi nakusikilizia wewe.
Dakika 5. Fresh.
Dada, habari yako?
Salama za kwako.
Mimi niko vizuri. Tena niko vizuri sana kama wanandoa tu kwenye usiku wa kwanza.
Makubwa. Haya, unasema
Awali ya yote dadangu, ningetanguliza neno samahani kwako kwa kukusimamisha hapa na kukupotezea muda wako.
bila samani.
Mimi naitwa Amondo, mjukuu wa mzee Muunzi. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Sheila.
Oh, Sheila. Jina zuri kama mwenyewe unavyoonekana. Sasa Sheila, mimi nina shida kubwa sana na wewe. Na shida yangu ni ya mazungumzo. Sijui kama naweza kuipata hii nafasi.
Usijali, unaweza kuongea.
Hapana. Kwa sababu aina ya mazungumzo nilionayo nahisi si rafiki na mazingira tuliyopo hapa. Ni vizuri tungeonana baadaye jioni kama utajali.
Okay, poa. Haina shida.
Sasa Sheila, cha kufanya niachie mawasiliano yako, niandikie mawasiliano yako hapa ili baadaye mimi nikutafute tukae vizuri na tuzungumze. Ndio namba yako.
Yeah.
Basi sawa Sheila, mimi baadaye nitakutafuta jioni jioni hivi nitakupigia, tutakaa na tutazungumza tu vizuri.
Poa, haina shida.
Haya sawa. Tuko safari nyingine.
Haya, kwa heri.
Haya.
Hivi umejilaza hapa, mijombo imekaa hapa.
Hapana mume wangu, leo sijisikii vizuri. Tangia asubuhi sijaamka, naumwa sana.
Ina maana ukiumwa wewe mimi sili, si ndio maana yake? Eh?
Hapana, sijapika. Si nimekuambia naumwa.
Siku nikiumwa mimi ndo utafuta chakula na wewe hauli.
Mbona hauna huruma mwanaume wewe?
Huruma ungekuwa nayo wewe kipindi mimi nakutolea mahali sasa. Ukataja mihela kibao. Ulifikiri mimi natoa wapi zile? Mbona kunionea huruma? Sikiliza, tusibishane. Sawa? Eh? Nyanyuka hapo, mimi nataka unipikie kule. Unanielewa vizuri?
Sawa.
Ndio utekeleze sasa. Unyanyuke.
Sawa.
Wewe. Wewe. Hivi unaelewa Kiswahili kweli? Mimi nimekwambia nataka kula, unashughulika na vyombo.
Mume wangu, masufuria yote na sahani na bakuli zote ziko hapa. Sasa nisipoviosha hivi vyombo nafikiri itakuwaje?
Ndio ungeosha tangia mwanzo, mimi nataka kula. Hivi unaelewa Kiswahili kweli wewe? Changamka, mimi nataka kula hapo. Ungeona hivyo vyombo umuhimu wake ungeviosha, sio kujilaza pale. Wewe ulivyolala pale hivi unafikiri anaosha nani sasa? Eh? Changamka upike. Ah.
Nimekuelewa.
Huko watu wananitia stress. Wewe nawe unakuja unanitia stress. Changamka, mimi nataka chakula. Nile niende katika kazi zangu.
Gani? Sio. Karibu sana. Karibu. Sasa Sheila, mimi nimekuita. Kwa kwanza nashukuru sana. Tumeonana kwa mara ya kwanza, nimekusimamisha, nimeongea na wewe, nikaomba kukutana na wewe na umekuja. Nashukuru sana kwa hilo. Lakini pia niongeze kusema tu samahani kwa sababu sio jambo la kawaida sana, kama vile nimekukosea.
Usijali,
Sasa Sheila, mimi zamani babu yangu aliwahi kunifundisha kitu. Aliwahi kuniambia mtu yoyote anayeona jambo baya anatakiwa aliondoe kwa njia kubwa tatu. Njia ya kwanza, anatakiwa aliondoe kwa mkono wake. Kama atashindwa kufanya hivyo, basi anatakiwa atumie ulimi wake. Lakini pia kama hili atashindwa, anatakiwa achukie moyoni mwake. Binafsi Sheila, kuna ubaya mimi kwako nimeuona, sijapendezewa nao kabisa. Na sio tu mimi, nina imani hata jamii huko nje haijapendezewa na jambo hilo, lakini itakuwa wao wametumia msingi wa tatu wa kuchukia moyoni. Ndio maana mpaka leo hujui kosa lako. Samahani na wala sikushtui, ni mambo tu ya kawaida Sheila. Sawa eh? Jambo ambalo mimi kwako limenichukiza Sheila ni aina ya mavazi ambayo wewe unayavaa. Kimsingi mavazi yako Sheila sio mila kabisa za Kitanzania na sio tamaduni zetu sisi. Uko nje kabisa na mila za Kitanzania. Sawa Sheila? Sheila, mimi nikwambie tu jambo moja dada yangu. Leo hii dunia nzima wanaumiza vichwa kupambana na mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo dunia inaumiza vichwa kwa sasa ni ongezeko la uchafu wa zinaa. Jambo la pili, kukithiri kwa virusi vya ukimwi. Jambo la tatu, watoto wa mitaani, na kuna kitu kinaitwa mimba zisizotarajiwa. Wakati dunia inaumiza vichwa katika na mambo haya, inasahau kuwa msababishaji wa mambo yote haya ni mwanamke. Lakini pia hata msuluhishi wa mambo haya, ufumbuzi wa matatizo haya uko kwa mwanamke mwenyewe. Unanifahamu? Nashukuru. Kwa sababu Sheila, leo hii ingetokea wanawake wote duniani mkakaa na mkakubaliana, hakuna kumkubalia mwanaume yoyote anayekutongoza kwa lengo la kufanya mapenzi, unafikiri hao watoto wa mitaani wangetokea wapi? Ukimwi ungewezaje kuenea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine? Hizo mimba zinaitwa zisizotarajiwa zingetokea wapi? Ndio maana mimi nikaona nikuite wewe mwanamke. Jaribuni kujirekebisha dada zangu katika jambo hili, ili mradi mambo yapate kwenda. Basi mimi niseme nashukuru kwa kunielewa Sheila.
Pia na mimi napenda kusema nashukuru, tena nashukuru sana, kwani ni wanaume ni wachache sana ambao wapo kwenye muonekano kama wako, kwa sababu mwanaume akimkuta mwanamke kwenye mavazi mabaya huwa anapenda kumdhalilisha.
Ndio.
Ila wewe nashukuru umetumia busara, hekima, ukaniita pembeni na ukaniambia. Pia napenda kukuahidi kitu kuwa nitatekeleza.
Naam. Sawa Sheila, nitashukuru sana kwa
Sawa, usijali, nashukuru.
Basi Sheila, usiwe mnyonge, tuendelee kunywa. Mimi ujumbe wangu ulikuwa ni huo. Mimi yangu nitakunywa baadaye, baridi kidogo linanisumbua, nina mafua mafua na nini. Sijali sana.
Kwa kazi mmeiona hiyo?
Bana, kazi tumeiona ndio hizi hizi tu au kuna zingine?
Ya tofali sio hizo, kuna zile pale, kuna zingine ziko nyuma majani hapo.
Ah, kwa hapo nyuma. Fresh yani mama.
Kwa zote hizi zinatakiwa zikae sehemu moja.
Sasa tuzipanga sehemu gani hizi mwanangu? Maana ziko nyingi.
Kwa chumba cha kwanza hiyo.
Humu ndani. Fresh. Kwa hiyo kazi ya leo au inakuwaje?
Kwa hiyo ni kazi ya leo, ila kabla ya mengi kwanza, je, mtaifanya kwa bei gani?
Wewe mwanangu ni mata muongea naye mwanangu.
Sikiliza blaza, si kazi tumeiona. Hizi zote sitabeba hii ile pale, hizo hapo tutabeba. Tupe 60,000.
Bwana 60,000.
60,000 tu blaza.
Mbona umekomaa sana?
Sasa unaona mwenyewe pale, angalia kile kifusi kinatakiwa kitolewe kile. Na pale watu wanapopita wanazidi kukandamiza. Tuchimbue pale tupate tofali za chini pale. Hapo sisi tutalima hapo. Ina maana tukilima hapo ndio maana tukapiga mjumla kabisa. Tunazipeleka na pale tunalima ili tusafishe. Tunazipeleka huko blaza, tupe 60 tu hiyo.
Basi poa, haina shida. Subiri nikaongee na faza kwanza, akinipa mrejesho nitawacheki.
Basi fresh, haina shida.
Basi tunakusikiliza wewe.
Basi poa, baadaye.
Poa, haina noma.
Haina shida.
Poa.
Shemeji. Shemeji.
Abe.
Vipi, mbona umekaa hapo juani?
Na sijisikii vizuri.
Sasa shemeji, unaumwa ndo ukae hapo juani? Kwani mumeo yuko wapi?
Yupo ndani.
Sikia, hizo nguo zinahitajika zifuliwe. Sawa? Kama hiyo bukta hiyo. Inatakiwa ifuliwe sasa hivi. Najua lenyewe ndio hili naitaka hiyo. Sawa?
Sawa.
Oe, inakuwaje?
Ah, sawa.
Alafu kuna ule upumbavu wako uliofanya jana. Sitaki kuona tena unajirudia. Ukimaliza kufua hapo kupika, sawa?
Sawa.
Naomba ile beseni. Nakuomba nenda ndani ukapumzike. Ile kazi mimi nitaifanya. Sawa?
Hapana shemeji, usijali. Mimi nitazifua tu zile.
Hapana shemeji, mimi binafsi nimeamua kukusaidia. Wewe nenda kapumzike shemeji. Sawa?
Aya, asante. Shemeji. Shemeji.
Karibu.
Asante.
Aha, karibu shemeji.
Asante, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama.
Karibu shemeji.
Shemeji, nimekuja nina matatizo katika ndoa yangu. Mume wangu ana kila aina ya manyanyaso anayonifanyia. Naomba unisaidie shemeji, umuite huyu mwanaume mwenzio, labda wewe ukiongea naye anaweza akakuelewa, huenda akabadilika.
Sawa shemeji. Mimi binafsi nimekuelewa kwa sababu hata manyanyaso ambayo mume anakufanyia mimi binafsi naona. Kwa hiyo usijali, mimi nitamuita ndugu yangu, nitazungumza naye. Nina imani atabadilika. Sawa shemeji? Sawa.
Sawa shemeji, nitashukuru.
Sawa.
Kuna nini kinachoendelea?
Ndugu yangu, shemeji alikuja, kuna majambo kidogo ananiambia, ndo nazungumza naye hapa.
Wewe umefuata chumvi? Sabuni?
Hapana.
Haya kule. Sikiliza kaka. Kama kuna ubaya unaonifanyia nitajua tu.
Ndugu yangu, hapa hakuna ubaya wote unaoendelea.
Wewe kule.
Shemeji, mimi binafsi nimekuelewa, sawa. Mimi nitakaa naye, naamini atanielewa atabadilika. Sawa shemeji? Usijali. Afu sio matatizo gani sijui. Shemeji, wewe umenituma nikazungumza naye. Lakini kabla sijakwenda, ningeomba uniambie ukweli shemeji. Unahisi kwa nini mumeo anakufanyia manyanyaso kiasi hiki?
Shemeji, ukweli hata sijui kwa nini ananifanyia manyanyaso ya aina hii.
Shemeji, kutojua ukweli sio kweli. Kwa sababu wewe ndio muhusika wa mateso haya. Itakuwa kuna kitu shemeji wewe unakijua.
Shemeji, sina haja ya kukuficha. Ukweli ni kwamba nilishawahi kuolewa hapo awali, Ila nilidai talaka.
Na kwa nini ulidai talaka?
Limata ndio alionishawishi ili nidai talaka ili anioe yeye.
Du. Sasa shemeji, hapo ndipo kosa lako lilipo. Hapo wewe ndio ulipokosea. Kwanza Limata ni mwanaume mwenye moyo mgumu sana kwa kukubali kumwoa mwanamke aliyeachika tena kwa kudai talaka yeye mwenyewe. Shemeji, wanaume wengi hawawezi jambo hilo, na hata mimi binafsi hilo jambo nisingeweza. Lakini Samata akakubali kukuoa. Shemeji, Wazalamu zamani waliwahi kuimba. Wale Wazalamu wenye busara zao wale waliimba, mleme mleme nikusolemie nikugulile kanga sanduku dimeme kabwela fifo mjini na gagulo yake. Sijui unaelewa kilichosemekana hapa.
Hapana shemeji, umemaanisha nini?
Aha, wimbo huu alikuwa anaimbiwa msichana, mwanamke ambaye kaolewa na mume wake na akashawishiwa na mwanaume mwingine adai talaka kwa mumewe ili aolewe na huyu aliyemshawishi. Hatima yake baada ya kudai talaka, huyu aliyemshawishi hajamuoa na alikwenda mjini na gagulo tu aliyoahidiwa yote hakufanyiwa. Haya ndio aliyokukuta shemeji yangu. Ila shemeji, usijali, simenifikishia mimi. Mimi Limata ndugu yangu. Mimi nitakaa naye, nitazungumza naye kwa hekima kubwa. Nina imani mumeo atabadilika naye mambo yatakuisha shemeji.
Sawa shemeji, nitashukuru.
Usijali shemeji yangu, limeisha hilo.
Aya.
Ah, shemeji unaweza kwenda kuendelea mambo mengine.
Aya, asante.
Haya bwana. Ndugu yangu bwana Limata, sisi wanaume sawa. Na wakati mwingine sisi wanaume inatakiwa kama kuna jambo hivi mwenzako kalifanya, unaongea naye tu kiume, yani jambo liishi. Na mimi sio kawaida ya mimi na wewe kukaa na kuzungumza hivi. Sawa, lakini kuna sababu ya kufanya hivyo. Kaka, mimi mkeo amenituma.
Ndio.
Mkeo ameniambia hana raha kabisa na ndoa yake. Yaani manyanyaso kila kukicha, vituko vipya vinatokea. Lakini sababu ya yote haya wewe ndo msababishaji, unamsababisha mkeo matatizo haya. Sasa ndugu yangu, mimi nilitaka tu kujua tu, unaweza ukaniambia kwa nini wewe unamnyanyasa mkeo kiasi kwamba anakosa amani kwenye ndoa yake?
Ujue kiukweli mimi namtesa mke wangu.
Sababu ya kumtesa?
Sababu ya kumtesa, labda nikwambie ukweli tu. Mimi nampenda sana Debora. Unaona? Na ukiangalia mimi ndio chanzo au vuguvugu mpaka yeye Debora mwenyewe kumwachanisha na mume wake wa mara ya kwanza. Nilimshawishi mimi ili adai talaka. Lakini kipindi mimi nataka kumuoa Debora, alinitajia mihela mingi kama mahali. Lakini nikajaribu kumbembeleza basi anipunguzie hiyo mahali yako. Lakini yeye alikataa kata kata. Na mimi kwa kuwa nampenda Debora, nikafanya juu chini, niliumia kuhakikisha napata ile hela nilipe kule. Sasa nimeona kama hii ndio njia sahihi mimi kulipiza ile machungu yangu alionifanyia kipindi kile.
Kaka, mimi labda nikushauri tu jambo moja. Yaani usije ukamtesa mkeo eti kisa umemlipia mahali nyingi. Kwa sababu thamani halisi ya yale atakayokufanyia, yani hayalinganishwi na kiasi chochote cha pesa. Hata kama leo utaamua ukachukue zote zilizo benki kuu umpe yeye, naamini bado atakudai. Anayekufanyia mkeo kaka makubwa. Fikiria Limata, mkeo unafanya naye tendo la ndoa kila unapomhitaji. Lakini haitoshi, mkeo anabeba ujauzito miezi 9. Mkeo anakuja kujifungua kwa uchungu sana. Anakuja kumnyonyesha mtoto miaka 2. Anakuja kumlea.